Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katika clip iliyotangulia tulizungumzia wanyama ambao wafaa kuchinjwa udhiya na wale ambao kwamba hawafai kuchinjwa udhiya, lakini leo tutapendelea kuzungumza baadhi ya kasoro ambazo hupatikana nazo wanyama lakini haiathiri katika udhiya yao. Saa nyingine hutokea ikawa mnyama unayemnunua amevunjika pembe au ametobolewa masikio. Kutoboka masikio au kuvunjika pembe haiathiri katika udhiya yako. Unaweza mnunua mnyama yule na ukamchinja udhiya na udhiya yako itakuwa iko sawa. Na vile vile ni wajibu udhiya yako kumchinja baada ya swala ya Eid. Hufai kuchinja udhiya kabla salatul Eid, ni lazima uswali Eid kisha ndio ukamchinje mnyama wako. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Qur'ani anatuambia inna a'tainaka al-kauthar fasalli lirabbika wanhar. Mwenyezi Mungu anasema fasalli lirabbika, swali kwa ajili ya Mola wako, yani salatul Eid. Swali kwanza, wanhar, na uchinje, kisha ukishakumaliza kuswali huku ndio uende ukafanya nini? Ukachinje. Kwa hiyo ni makosa kutanguliza kuchinja kabla kuswali. Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani alituambia kwanza tuswali kisha ndio tukachinje. Fasalli lirabbika, swali kwa ajili ya Mola wako, yani salatul Eid hapa, kisha akasema wanhar, ndio uende ukachinje. Kwa hiyo ni lazima kwanza uswali salatul Eid alafu ndio ukachinje. Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia man dhabaha qabla salati, yoyote atakayechinja kabla ya swala, fa innama dhabaha linafsihi, atakuwa amejichinjia mwenyewe. Umechinja wewe mnyama wako kabla ya kuswaliwa salatul Eid, una haraka sana wewe, ataka kumwandaa yule mnyama apikwe haraka watu wapate kula mapema, basi ufahamu ya kwamba kama ulikuwa umetia nia ya udhiya, udhiya yako imeenda patupu, hupati thawabu za udhiya, utahesabika tu ni kitoweo umetoa nyumbani. Mtume anasema man dhabaha qabla salati fa innama dhabaha linafsihi, yoyote atakayechinja mnyama yake, yoyote atakayechinja mnyama wake kabla ya kuswali salatul Eid, huyo atakuwa amejichinjia mwenyewe. Wa man dhabaha ba'da salati, yule ambaye kwamba atachinja baada ya swala, faqad tamma nusukuhu, ibada yake itakuwa imekamilika na atapata ujra mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa asaba sunnatal muslimin, na atakuwa amepata sunna ya Waislamu. Kwa hiyo ni lazima kwanza uswali salatul Eid kisha ndio uchinje, na baada ya kuswali salatul Eid, si lazima umchinje hapo hapo baada ya kuswali. Khiari ni yako. Ukitaka kumchinja ile siku ya kwanza ya Eid unaweza, ukitaka kumchinja siku ya pili unaweza, ukitaka kumchinja siku ya tatu unaweza, khiari ni yako. Lakini kumchinja kabla kuswali Eid ni jambo la makosa. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anatuambia idha dakhalatil ashru wa arada ahadukum an yudhhiya, itakapoingia 10 la Dhulhijja kisha mmoja wenu akawashatia nia ya kuchinja, fala yamassa min sha'rihi wa basharihi shay'a, hufai kunyoa nywele zako wala kukata kucha zako chochote katika hizo. Kwa hiyo hufai kunyoa nywele zako wala hufai kukata kucha zako mpaka utakapomaliza kuchinja. Na vile vile ni sunna, ikiwa wewe utamnunua mnyama umchinje wewe mwenyewe, wewe ambaye kwamba ni wako huyo mbuzi uliomnunua au ng'ombe au ngamia, sunna ni umchinje wewe mwenyewe kwa mkono wako mwenyewe. Lakini kama hujazoea, huna uzoefu wa kuchinja, unaweza kumwakilisha mtu na yule mtu atamchinja, lakini uzuri uweko pale wakati wa kuona lile jambo likifanyika. Wakati mnyama anapochinjwa ni sunna useme inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Lau kama uko mbali ama huwezi kuona mnyama akichinjwa live pale, unaweza kurekodiwa video ukatumiwa, alafu ukaangalia kwa video pia. Vile vile unapoangalia kwa video unasema kimoyoni, inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin, unasema maneno haya. Na vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema yule ambaye kwamba ana uwezo wa kuchinja basi asiwe na ugumu wa kuchinja, achinje. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema man kana lahu sa'atun wa lam yudhahi fala yaqrabanna musallana, yoyote ambaye kwamba atakuwa na uwezo wa kuchinja kisha hakuchinja yeye kwa sababu anaona kama anapoteza pesa yake, anaona si jambo la maana, Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema fala yaqrabanna musallana, Mtu huyu asikaribie misikitini mwetu. Yoyote ambaye kwamba ana uwezo wa kuchinja na akawa hakuchinja, basi Mtume sallallahu alayhi wasallam asema fala yaqrabanna musallana, asiingie misikitini, asikurubie misikitini mwetu. Huyu aje afanye nini misikitini? Ikiwa una uwezo wako, Mwenyezi Mungu amekujalia waweza kununua mbuzi, nunua mbuzi uchinje. Uwezo wako ni ng'ombe, nunua ng'ombe. Uwezo wako ni ngamia, usione ugumu. Utakapotoa hivyo, Mwenyezi Mungu atakupa zaidi na zaidi. Vile vile twapenda kuwakumbusha ya kwamba ikiwa umechukua mtu akuchinjie mnyama wako, mkaelewana pesa ya kumlipa, hufai kuchukua nyama ya yule mnyama aliyechinjwa ukampa yule kama ujira wake wa kukuchinjia. Wewe ni lazima umlipe ile pesa mulioelewana, kisha kama wataka kumpa ziada ile nyama utampatia, kwa sababu wengi tunafanya makosa. Mtu anamwambia mimi nataka unichinjie huyu mnyama, alafu ujira wako nitakupatia kichwa, maguu, matumbo, alafu nitakutolea na nyama kidogo. Kisheria haikubaliki. Ikiwa utamlipa mchinjaji kwa kumpa nyama au kichwa au maguu au matumbo, basi ujue udhiya yako umeiharibu, haikubaliki kisheria. Kwa hiyo ni lazima ujra iwe ni nje ya yule mnyama. Wataka kumpa nyama, matumbo, miguu na kichwa, mpatie, lakini si ujra wa kumlipa yule mchinjaji. Muomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.